Karibu sana katika makala mengine ya siasa, Jungu la Siasa. Tunaye kuzungumzia mawaziri ama cabinet secretary wameweza kutolewa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto, na mgeni wangu kila siku Bwana John yuko ndani ya studio. Kwa hivyo kupata makala yafanye hivi, fika pale YouTube, search Longa Media, una subscribe, like and share, na utaweza kuyapata moja moja kenye kenye. Ya, Bwana John, karibu sana ndani ya studio tena.
Naam. Shukran sana Bwana Ventras.
Mambo yamekuwa ni mengi sana kwamba rais ameweza kutoa baraza la mawaziri.
Naam,
Ulivyoweza kubashiri.
Nakumbuka wakati wa mwisho tukiwa hapa nilikuwa nimeongelelea jambo hilo.
Ndio.
Na nataka niseme sio ati mimi ni mganga, bali yamefanyika exactly what we were talking about.
Ndio.
The cabinet secretaries were announced just the other day.
Ndio.
And I'm happy because of the even distribution in the regions according to what was allocated. Nataka nianze kwa kusema ya kwamba personally I feel ya kwamba kila eneo lilikuwa well represented.
Ndio. Kwanza Musalia akapewa cheo cha Prime Cabinet Secretary. Hivyo.
Hiyo kwanza inafaa uweke, that's a point to mark.
Na kwa
At least when you were here last time, you were asking me, okay, we are not being tribal or something. You were asking me last time about Musalia Mudavadi.
Yes.
And we had predicted that. And I want to take this chance to first of all express my joy because for once we as the Luhya nation, we have the third in command in the country.
Bwana John, unajua unaleta mjadala mwingine. Third in command. What is the work of the Speaker?
speaker? Nataka niseme usually
Bwana Wetangula, according to the constitution, there is what?
The president, the deputy, then the speaker.
Kuna president, deputy, The speaker.
Yeah, that's what the constitution highlights.
Yes.
That there is a president, there is a deputy, and then there is a speaker. Can I ask you a question before we go on? Did we have a speaker in 2007? Did we have, just answer that question. Did we have a speaker in 2007?
Yes.
We had. Did we have a prime minister in 2007?
But these are different scenarios.
No, did we have a prime minister in 2007?
These are different scenarios.
It's the same. The prime minister in 2007 came third in command. Sindio?
Yes.
This is a position that has been introduced. It has not been there. 2007, we introduced a new position. So this year...
But remember, 2007, we're having another constitution.
Yes, yes.
but this one is 2010 constitution. Yes.
Yeah, that's true.
Yeah.
I can say that this is a position that has been introduced by the president.
Yes.
That is okay, that is worth.
Yes.
All of us are really expected so, because let me ask you a question.
Yes.
Where would Mudavadi be placed? Mudavadi position yake haijaundwa ili kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa watu kutaka vyeo ama kuweka vyeo vipya kama tulivyokuwa tumeoppose. You know, we had opposed, we as the UDA members, we had opposed the BBI because we were saying that it claimed to introduce a new position. But this one, yes, we have introduced, but the problem is that now Musalia Mudavadi, okay, he had to be as one of the, okay, Mudavadi could not be made a cabinet secretary.
Yes. Yeah. Yes.
He could not be made a cabinet secretary according to the standards that Mudavadi has.
Yes.
Mudavadi has ever been a deputy president. He has been a CS of Treasury and being the best performing. So according to his standards, there was no other position now that he was not given the deputy president that he could serve apart from being the prime cabinet secretary. Na nikimalizia tu, Na nimefurahia because we have one of the greatest.
Ndio. Naona kuna furaha kabisa.
Nimefurahi.
Na tukiangalia katika baraza la mawaziri, kwamba rais wetu aliweza kuwatema mawaziri wote, akabakisha tu mmoja katika serikali ya aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta.
Jambo hilo nataka nizungumzie namna hivi.
Ndio.
Ya kwamba you know, this is a president who has come all the way from being a deputy.
Ndio.
He is a president who has worked with these cabinet members as their second in command.
Yes.
That one you should always remember. And he is the one who has formed this cabinet na amewaweka nje. Reason ndo hii.
Yes.
One, we really said it earlier that saizi Kenya is on its knees in very many things, and we need people that Tunataka kufanya kazi. We are here because of one intention. Tuko hapa kwa sababu ya kazi moja. We have one goal, that is reviving every sector of the economy of this republic. Na we umeona watu ambao ilifaa wapatiwe kazi tu, tuchukulie mfano wa Matiang'i.
Ndio.
Matiang'i is, yeah, is, let's just use Matiang'i as one of the best performing maybe in Uhuru Kenyatta's government.
Matiang'i, Magoha.
Not only Matiang'i, we can also say somebody like Eugene Wamalwa too.
Eugene Wamalwa.
But what was the relationship between Matiang'i and Ruto? He is bringing them back to this cabinet, bringing a new problem, reviving the opposition in our own government. That's the question. That's why we didn't welcome any member from the previous government except that one. We didn't want any type of opposition in our own government. Hatukutaka mtu yote mwenye tukisema ni hivi ndio tunafanya, he wants to do it otherwise. Yeah.
Okay, with all regional balances, but there are some names in the cabinet secretary. Those people are having cases in court. Do you think that our president did not obey Chapter 6 of the Constitution, integrity? When you look at someone like Aisha Jumwa, Senator of Kithure Kindiki, what this Meru senator, they are having several cases in court. Do you think that president could set them aside first, they finish their cases, then they being nominated? But they say that somebody is guilty, innocent until proven guilty.
That's a hard question. Yeah, to begin with, that's a hard question. According to me and you, the way we see things, we can confidently say that if they were to follow the integrity law, then the people who have been nominated were not to be. But again, we need to remember, Ventress, let's be realistic. Yeah, let's be realistic. Ni nani serikali hana scandal kwa saizi? Everybody, as long as you are doing a good thing, you are always aligned with a scandal. Even the president himself, he has always been there in scandals. Agriculture, amekula pesa za wakulima, sijui wapi, sijui ameiba nini. So there are very many, but again I support no, Yes, hata haya ya hao wenye wamepatiwa kazi, ni nani ameapprove?
Hayo ni madai, hayo ni madai.
Everybody is innocent until proven guilty. So hayo yote ni madai. Naweza simama hapa saizi niseme wewe ni mwizi. Wewe si mwizi mpaka vile tutaprove wewe ni mwizi.
Ndio.
So mimi kama tu President Ruto, sioni kama kuna dosari yoyote. It is okay that the people, unajua watu ambao wamepatiwa ni wale watu ambao tulikuwa tumeexpect wapatiwe. They are the people who have done it before. They are the people who are, we are very sure they will do it again, they will perform.
But do you think that angeacha wanasiasa because they are being elected, wamepigiwa kura, someone like Kipchumba Murkomen, wangacha tu aendelee na useneta, wape mtu mwingine yenye sifa hiyo? But
Kwangu, personally, I also feel the same. I thought that now that we have very many positions and we have very many different people, I thought that it were good if somebody would get contented with having one. Let's use a case of Wetangula. Wetangula was elected a senator in Bungoma. Then he was made a speaker. Then what happened? He decided that now, being the third in command according to what the constitution is highlighting, it's better I quit this one so that I give a person.
It's Automatically when you are being chosen, I mean, like Kipchumba Murkomen, in their county, they're having a by-election. Like Bungoma, they're having a by-election. Where Aden Duale coming from, they're having a by-election. This is a burden. This is a budget to IEBC. They are having money. They want money to do that election. But another thing saying that there's no money.
It was a speculation to start with. Did Ruto know that he was going to win? He didn't. Same to Wetangula. Wetangula was not 100% sure that Ruto is going to be the president. Sasa wewe ulikuwa unataka Wetangula aache, aseme ati, "Oh, now Ruto will be the president. I'm sure that he's going to be the president, and when he becomes president I'll be given a position." No, this is politics. And politics is a game of two sides. You either win or lose. So you try, you give it a try. Even Murkomen gave it a try. Let me try being a senator. Nikipita ni sawa. Ruto akipita nitapewa nafasi hii, tutaiacha. Lakini haikuwa waache. Now what if hakusimama useneta? Ruto hakuwin, then where will he be? So I don't blame them.
The good thing is that they have allowed to let it go. Wamekubali kuacha, even though it's an additional cost to the IEBC, additional cost, sababu hiyo pesa ndio ilifaa ikuwe ina facilitate other departments in the republic. But I think there is no problem if they have decided so.
All cabinet have been selected. They want to be vetted in the parliament for the first time. And our president for the first time will be sema overseeing ama atakuwa akikagua gwaride akifungua bunge. Unajua ni kazi ya kwanza ya bunge kupitisha mawaziri wake. And then kwamba Rais Ruto alisema kwamba mawaziri watabadilisha sheria kwenye bunge wakuwa wakiwajibika. Yaani wakiitwa waende wajibu maswali. Huoni kwamba Bwana Ruto anacheza kidogo, amewapa kazi lakini kwamba wasipowajibika watatolewa? Najua kwamba kwa serikali iliyopita mawaziri walikuwa wanaitwa bunge hawaiti, lakini sasa hii sheria itabadilishwa kwamba wanaitwa, ukipewa barua unaitwa ujibu maswali.
Yeah. I support that personally. As a head, Ruto is ahead. That's the president, and he's the team leader of the whole cabinet. And as a team leader, if you want your team to always be a success, always you need to always check on what your people are doing. Otherwise, ukiacha, and I can relate, you can look at the past when wamekuwa wakiachiwa wafanye mambo vile wanataka.
Yes.
They have always not been performing. So I'm supporting Ruto very well that anybody who will go against the law, mwenye hata, yani wewe inafaa ukue.
Ndio.
I remember one of the speeches the president said that the parliamentarians should always be there in their offices because the constituencies are their offices. Yani unaona kuna wale ambao wanapigiwa kura.
Wanakuja Nairobi tu.
Mimi natoka Lugari.
Ndio.
Nipigie mbunge wangu Lugari.
Yeah.
Alafu atoke kule akuje aishi Nairobi.
Ndio.
Then why did I vote him? So it is a call to everybody because nobody forced a member of parliament kusimama hiki kiti. Unaona?
Ndio.
So if they went for them, they must always be responsible for their work. So I'm supporting him. Mtu yeyote mwenye hatajitokeza wakati wameita mkutano, mtu yeyote ambaye hatafanya kazi yake jinsi inavyostahili, they should always be subjected to law.
Ndio. Ndio.
They should always be given punishment. Wengine wenye hata watakosa kuendana na zile mikakati ambazo zimewekwa, they should always be removed.
Ndio.
That should always be the law. You can give the example of Magufuli in Tanzania. Many hated him. Many said that he was a bad guy.
Yes.
But always Magufuli, you do a blunder, unatolewa on the spot.
Ndivyo.
Unaona, wakikuja waseme mbona hapa milioni 2 zimekuliwa kwa hii department, ni nani ako responsible? Ni wewe, unafutwa kazi That is, that one makes anybody, nikileta huyu jamaa akuje kwa hii nafasi yako, hatafanya hiyo mchezo tena, sababu atajua nikifanya pia mimi nitatole.
Mara moja.
So that one always brings discipline to the cabinet. So I support it.
And our president alicheza kwamba mchezo mwingine kwamba from his community tribe hakuweza kuwatengea nyadhifa mingi. Do you think hapo aliscore card?
Again, I want to say this, that Ruto is a president of everyone. He is a president of the whole Kenya.
Yes.
Na he being the leader, he comes from the Rift Valley.
Nani? Rift Valley.
Si ndio?
Yes.
Sasa wewe nataka uimagine President Rift Valley, Deputy Rift Valley, 60% of the cabinet Rift Valley. That one brings in the country. Watu wataanza kusema kwa nini huyu ni Koech, huyu mwingine ni Murkomen, huyu mwingine ni fulani.
But in other regime watu walikuwa wanatoka nini? Mount Kenya.
Ndio sasa nasema, unajua kitu ya kwanza nataka kwanza nyinyi wote tuanze kukubaliana ni ati this is a new regime.
Ndio. Ndio.
A regime of a person who knows what has brought him to office.
Yes. Yes.
Let's forget about the people who have been there because they were supposed to be there.
Yeah. Yeah.
Unaona, kuna wale ambao wamekuanga sababu nature imewaweka.
Ndio.
Wewe umezaliwa upate cheo, uongoze, uende.
Ndio.
But this is a guy who has been elected and he knows what has brought him here. Unaona?
Yes.
Yeye anajua ni nini kimemleta. So anajua if I do this and this, naenda kufurahisha Wakenya.
Yes.
Nikifanya hiki na hiki, I'm going to bring tension na naenda kufanya watu waanze kukasirika and I will not lead people who are angry.
Yes.
So he had to always look at both sides of the coin. Unaona? If I do this, what is the repercussion? Na hiyo ndio kitu yenye, you see, I'm not like intimidating or something, but look at the previous presidents.
Yes. Yes.
You know, a president is somebody who has power. And for information, the president is not subjected to court.
So that's true. He's not subjected to court.
Yeah, true, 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 true.
Yani yeye hayuko subjected to court. He can do anything.
Yes.
And then here comes a situation.
Yeah.
Here comes a situation. You have the power. You are the commander of the country. Unajua president ako na power ya kusema wewe toka, wewe ingia.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
But how do you use your power? That's the biggest question. Kenyans have entrusted you to give you this power. It's not yours. You have been given this power because you have the qualities. How will you use this power to deliver? That's the biggest question.
Okay, after wacha tu karibu kumalizia kutoka na shughuli zingine, na kwamba hapo jana rais akasema kwamba watu watolewe kwa Fuliza kufikia mwezi wa 11. Huoni kwamba hizi kampuni ambazo zinapeana fedha mikopo zitakuwa zitaathirika?
Sasa mimi personally nataka kuanza kwa kusema hivi. Can I give you a scenario?
Yes.
You are a driver of the bus.
Yes.
Then you see one person crossing.
Yes.
Will you evade injuring this one person? Uingie kwa ditch, uue watu 60 wenye umebeba, ama utagonga huyu mmoja halafu uponye 60? This is a company.
Yeah.
Companies held by individuals. Companies that are not even owned by more than 1,000 people. And then Fuliza ni kitu ambacho kina drain more than 30 million Kenyans. Unaona?
Ndio.
For your information, remember that CRB in our country, unajua CRB kuna 14 million people. Watu wenye wakiamua sisi tunataka kusimamisha president wetu wa CRB, wanampitisha mara moja, because 14 million people are just more than enough to make their own leader in this country.
Mara moja. Ndio.
So this is a country that financially, international trade tuko na madeni.
Yes. Yeah. Ndio.
Kenya kwetu kwenyewe domestic trade tuko na madeni.
Madeni ya.
Yaani tuko na madeni nje ya nchi, ndani yetu bado tuko na madeni. But aim ya Ruto kuingia kwa ofisi ni nini? One, tunataka tumalize deni, turudi normal, tuanze kujenga uchumi.
Ndio. Ndio.
How are we going to finish this? Lazima tuanze kwanza tumalize hizi zetu.
Yeah.
We finish. And he will be a very silly president if he says tunatoa Fuliza na hasemi jinsi yenye watu wataunda pesa.
Ndio.
But a wise one will always say tunatoa Fuliza, si ndio? But we are putting in place.
By the way, kidogo unajua ametengeneza corporate hii ya kushirikia mashirika ya kifedha.
Yes.
Kuna wizara kama yapo namba kwa
Yes. Sasa ndio nataka nitumie hiyo kama defense to my point.
Yeah. Ndio. Yes.
He is a very wise president by saying let's end this.
Yes.
Let's stop the Fuliza stuff.
Yes.
But then how are we going to survive even with the absence of Fuliza?
Fuliza.
Then he brings corporate. He says if you want this, tutakupatia hivi, utumie hii pesa kufanya hivi na hivi. So unapatiwa pesa ambayo haikudrain.
Ndivyo.
Like, do you know how much Fuliza pays in a day?
Fuliza
Fuliza ni kitu ambacho kina drain kila mtu.
hapo kusema kweli Fuliza imemaliza Wakenya wengi hapo hapo.
So I really support the stand of the president that they should be closed down, but the president again should bring us more opportunities to the youths and the people of Kenya to bring money so that we don't see a dash.
Ndio.
Sababu akitoa Fuliza na akose kuleta mbinu za sisi kuunda pesa, Kenya itaanza kusema hata angewacha. So it will still bring tension in the country.
Wow. Hapo umesema ni ukweli kwamba Fuliza imemaliza Wakenya wengi, wanataabika, unapigiwa simu. You listen to Kenyans vile wanasema huko nje.
Kenyans have a problem across the world, across the country.
Yeah.
I think more than half of the population of Kenya wako na madeni. Fuliza, wako kuna madeni kwa cooperatives, wako na madeni kwa SACCOs, like everywhere. So we have to start laying plans on how we are going to end these debts, come back to where we are. In fact, my deputy president Rigathi Gachagua huanga anasema we take back the economy to where Kibaki left it. Because yeah, to where
Tulikuwa na serikali ya Uhuru na Ruto.
hii hatujaifeel personally, we have not felt this. We have not felt this serikali. Unajua serikali ya Kibaki ndio pale penye tulikuwa na cabinet secretary mwenye alikuwa best performing.
Ndio.
That is Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi was the best performing cabinet secretary wa treasury. And during that time, Kenyan economy, you know, the biggest thing in Kenya, don't look at the GDP.
Yes.
Let's look at how much money do people have in their pockets. That's the biggest question. And Kibaki strained as much.
Najua masuala ya kifedha uko sawa.
Yes. So Kibaki strained as much to ensure that people had money in their pockets rather than, unaona, kutudanganya unajenga expressway, lakini watu wenye wanapita kwa expressway ni wakina nani?
Ndio.
Ni watu wenye wako na njaa. So let's not look at
Infrastructure.
infrastructure. Ni nani anaenda kutumia infrastructure? First of all, even if I'm to be made a leader, The first thing that we should always look at, the affair of the people that you are leading.
Ndio.
Sababu unaona, nikupe simple scenario.
Ndio.
Wakenya wengi walihojiwa tarehe 10 mwezi wa 8 baada tu yani ya uchaguzi kufanyika.
Ndio.
Wanauliza watu, tulikuwa na 22 million registered voters, but only 14 million turned up.
To vote.
What do you think happened to the remaining 8? What did people say? Many people are saying, twende tupige aje kura wakati tuko na njaa. Unaona? Because wewe umeweka bei ya unga yenye tumekuwa tukinunua shilingi 50 ni 240.
Unga.
Halafu unataka mimi niende tena niende nipige kura?
Unajua usiende kwa mambo ya unga, bado unga umepanda.
Hapana, nataka nikupe. Tulisema unga utashuka kwa siku za kwanza 100. Lakini wacha niseme hivi. For the people who may be expecting that maybe President Ruto is an angel, that is coming to office today and then tomorrow unga iko 50. We are, again I want to repeat that Kenya is a country that is on its own knees currently. Yani tuko na madeni, hatuna pesa na hatuna bidhaa. So tunaanza aje? Hatuwezi shukisha unga kutoka 240 tufikishe 100. Chenye tutaanza ni ati tutaanza kwa kuifikisha kama tuseme 200. Si ndio?
200.
200, we are saving that 40 shillings kwa kila Mkenya. Si ndio? Kesho tutaiweka 150. We are now saving the 90 shillings of every Kenyan. Eventually we are going to bring this economy to a level that every Kenyan atafaidika. That's what we are aiming. Hatu aim ati hii vitu zirudi, economy haendi kurudi chini hivi mara moja.
Ndio.
Unaona, but we are trying as much to introduce projects that are going to ensure that people generate money. That's the biggest thing.
Okay, thank you Bwana John. Naona kwamba muda unaenda na tuko na shughuli zingine za kufanya. Maneno yako ya mwisho, mitandao wakupate wapi? You know what to do.
Jambo langu la mwisho ni kusema so far so good.
Yes.
We are happy with the government.
Yes.
Everyone, yani kila mtu penye huko kuna ile kitu yenye nakuchapa tu unasikia, hey bwana, kumbe hakuna deep state, alafu unafurahia tu.
Ndio.
So there is that joy that is going around the country that we have ended.
Yeah. Yeah.
At least we were fighting a war, but to some extent we have accomplished 20%. Unajua sisi kutoka kwa deep state tumepiga 20%. Yenye imebaki ni kidogo. So tunataka kuadvise every, na before nimalize, nataka nikukumbusha kwamba president ni mtu ambaye he has done good.
Yes.
His track record is clear and he's going to do the same.
Yes.
So we want to, I'm urging all other Kenyans, of course, to cooperate, give the government time.
Yes. Yes. Yes.
They have just begun.
Yes.
They have the best for the, yes.
But time is moving. Time is moving.
But that time is what we need. We need 100 days hata sijaisha. Finally, my name is John Ongala.
Yes.
Na huwa anasema hiyo iko across all Facebook, Instagram, Twitter, wherever you will be John Ongala.
Across all social media. Yes.
But huwa namaliza kwa kusema I have an ambition.
Yes.
Huwa namaliza kwa kusema hivyo.
Uko na mtazamo, uko na ari.
Ambition yangu ni siasa.
Ndio. Siasa.
Siasa, uongozi.
Ndio.
Na uongozi ambao unaanza hapa.
Ndio.
Hapa ambapo tupo, hapa shuleni.
Ndio.
Na tunaamini ya kwamba once we are given an opportunity, we are not only going to speak about what we can do, but when we are given an opportunity, we are going to put in action what we are saying.
Yes.
So anybody who may be watching and anybody who might hear of John, yeah, John is a guy who will be in the ballot very soon.
Yes.
Na wale wote ambao mnatazama, ni ombi langu ya kwamba kuanzia hapa Zetech, you choose wisely, just leaders like His Excellency Ruto na Rigathi Gachagua, viongozi ambao wataweza kutusaidia.
Ndio.
Shukrani.
Waambie kwamba kwanza wewe ni kiongozi wapo, uliweza kupigiwa kura, si ndio?
Kura nilipigiwa na kura nilishinda, nikakuwa number 1 kati ya kama 16 candidates 16 in the last election, na bado nafikiria, sio tunafikiria, Mwenyezi Mungu amenisaidia na ananipa nguvu kwa uchaguzi ambao unakuja.
We.
I will also be there.
Shukrani, tunakuombea kila laheri kwamba Mwenyezi Mungu aweze kutimiza ndoto zako.
Shukran.
Uweze kutimiza ndoto. Jina langu ni Ventus Mgala na hii imekuwa Shajara ya Siasa. Tulikuwa tumezungumzia mambo baraza la mawaziri la Daktari Rais wetu William Samoei Ruto. Tuwape muda wachape kazi, Wakifanya vibaya basi tutarudi hapa hapa tu, Bwana John.
Hawezi fanya vibaya, hawezi fanya vibaya. Hawezi fanya vibaya.
Unajua kuna rafiki yangu mmoja tu Mercy Kurgat kwamba aliweza kubashiri kwamba ushindi huu, alifurahia sana.
Inafaa hivyo. Kila Mkenya alijua ya kwamba ushindi ulikuwa tu ukue wa chama kimoja. Shukrani sana.
Anatoka kaunti ya Nakuru. Nitakuwa nikimleta hapa hivi siku moja tukiongea na yeye kabisa, na kwamba anamwelekeza wakati amekuwa Gidraf, kijana kutoka Nakuru.
Shukrani.
Fika pale Longa Media, unafanya subscribe, like and share. Kama masuala ya siasa unayapenda, basi hapa ndipo nyumbani. Ubarikiwe sana. Bye bye.